Lakini Yesu yeye ni mwenye huruma na anataka sisi watu tuwe wenye huruma kama yeye. Ndiyo maana alisema, aliwauliza hawa Wafarisayo, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya? Ni halali siku ya Sabato kuponya roho au kuangamiza? Shalom. Karibu kwenye channel ya Injili, Mhubiri na Mshauri. Luka sura ya 6 shairi la 6 hadi la 11, nitasoma katika jina la Yesu. Ikawa siku ya Sabato nyingine, Yesu aliingia katika sinagogi akafundisha. Na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimuvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshitakia. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajaa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendee Yesu. Ni neno la Bwana. Jambo ambalo Yesu anataka kutufundisha katika somo hili ni kwamba tujue kutenda mema siku zote. Yesu yeye ndiye Bwana wa Sabato. Yesu ndiye Bwana wa sheria zote. Hakuna jambo ambalo tunaweza kumhukumu ya kwamba hili analolitenda ni mbaya. Mara tunamhukumu Mungu, kwa nini Mungu anafanya hili? Jambo lolote ambalo linafika kwa ajili yako, Mungu ana sababu juu yake. Huyu ambaye aliyekuwa na mkono wa kupooza, ilikuwa muda wake wa kuweza kumponya. Hata na wewe unasumbuliwa na magonjwa ya aina gani, Yesu ni wa huruma, anaweza kukuhurumia kwa siku yoyote ambayo wewe hauzanii. Mtu huyu alijua ya kwamba siku ya Sabato hawezi kuponeshwa, sababu Sabato iliwaamuru wasifanye chochote. Lakini Yesu alimponyesha kwa siku ambayo asiyozania. Kila jambo gumu ambalo linalokufikia, jua ya kwamba kwa wakati usiozania Yesu ana uwezo wa kukuponesha. Na kama utapona, kuna watu wengine ambao hawatafurahi, ambao wanatakia wengine wabaki tu katika mateso, katika huzuni. Lakini Yesu yeye ni mwenye huruma na anataka sisi watu tuwe wenye huruma kama yeye. Ndiyo maana alisema, aliwauliza hawa Wafarisayo, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya? Ni halali siku ya Sabato kuponya roho au kuangamiza? Yesu anauliza wewe ambaye unayenisikia, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema? Siku zote tunapaswa kutenda mema, hapana mabaya. Siku zote sisi kama waamini, sisi kama Wakristo tunapaswa kuponya roho ambazo zinaangamia, hapana kuangamiza wengine, hapana kuhukumu wengine. Kazi yetu ni kuponya roho ambazo zinatafuta matibabu. Roho nyingi zinachoka, roho nyingi zinatafuta zipate kuponyeshwa, na ni maneno yetu ambayo tunayowaambia ndio inaweza kuponya roho zile. Yesu alimkazia macho yule mgonjwa ambaye aliyekuwa akipooza, akamwambia nyosha mkono wako. Akaunyosha na mkono wake ukawa mzima tena. Yesu anaweza kukuponya kwa wakati ambao usiozania. Ilikuwa siku ya Sabato ambayo watu hawawezi kufanya chochote, lakini Yesu aliponya. Kwa jina la Yesu na wewe uponyeshwe. Wewe ambaye unayekuwa na mateso, wewe ambaye unayekuwa na magonjwa, wewe ambaye unayekuwa na mizigo mizito, Yesu na aweze kukuponya, kwa sababu tunaponyeshwa ni kwa uwezo wa jina la Yesu. Mungu akusaidie kupitia neno hili, ili katika maisha yako ujifunze kuwa na huruma kwa watu wengine. Ujifunze kuwa mtu asiyekuwa wa kuhukumu watu wengine. Usiwe na maulizo ulizo kwa Mungu, usiwe mtu wa kumhukumu Mungu.
Kama hawa Wafarisayo ambao walimhukumu Mungu. Uwe mtu wa kutenda mema siku zote, bali si mabaya. Uwe mtu wa kuponya roho za watu, roho ambazo zinatafuta msaada. Uwe mtu wa kuziponya. Kwa maneno yako, maneno yako iwe msaada kwa watu wengine. Kwa matendo yako, matendo yako iwe msaada kwa watu wengine. Mambo ambayo tunapenda uzingatie na uelewe, ujue Sabato na sheria lazima uzitimize kupitia tendo la upendo, kupitia tendo la huruma na kupitia kujibu hitaji la watu wanaokuzunguka. Jambo la pili, uone ya kwamba uhai wa mwanadamu una maana sana machoni mwa Mungu, na ndiyo maana unapaswa kumhurumia mtu. Amri lazima itumike kwa roho na huruma. Ya tatu, sheria inayopingana na matendo mema, hiyo siyo sheria, kwa kuzuia uponyaji kwa wale ambao wanaohitaji uponyaji. Jambo la nne, Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Hauna la kumshutumu Yesu na hauna la kumshutumu Mungu kwa ile ambayo anayoyatenda. Yeye ndiye mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Yeye ndiye mwenye mamlaka kuliko wenye mamlaka wote. Anajua kutafsiri sheria kuliko gisi wewe unavyoweza kuitafsiri. Kila jambo unalotaka kulifanya ulifanye kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu anatufunulia sheria zake kweli kweli. Jambo la tano, hakuna siku ambayo unaruhusiwa kutokutenda mema. Hata siku ya Sabato tenda mema. Yesu anatujua kuliko gisi tunavyojijua. Ni sharti tuepuke unafiki wa wanadini kama hawa Mafarisayo. Wanatafuta kumshtaki Yesu badala ya kuelewa kwa nini Yesu anafanya jambo lile. Unafiki Yesu anaukataa kabisa na hataki sisi wana wake tuwe wanafiki. Asante. Ninakualika umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili upate nafasi katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki. Share video hii kwa watu wengine kwa kutangaza ujumbe wa Mungu. Subscribe kwenye channel ya Injili Mhubiri na Mshauri. Leta maoni yako kuhusu somo hili la leo ili kuweza kubariki watu wengine watakaosikia video hii. Asante.